Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mwanafamilia wa Limoz kokote pale ulipo, nikukumbushe kusubscribe. Tunafahamu watu huweza kuwa maarufu kwa njia mbalimbali. Mwingine anaweza kuwa maarufu sababu ya kuimba, mwingine sababu ya kucheza, kuigiza na kadhalika. Ila kwenye jiji la Dar es Salaam tumekuja kuona mtu amekuwa maarufu kwa sababu ya ulevi. Hapa tunamzungumzia Pierre Mr Liquid ambaye anahiti na kutrend town na msemo wake wa mama na kufa. Wengi waliushangaa umaarufu wa Mr Liquid kwani amekuwa akichekesha na cha zaidi alianza kupata pesa kutokana na matangazo ya sehemu mbalimbali anayoyafanya. Pamoja na kwamba wengi wanaonekana kufurahishwa na slogan za Pierre, lakini pia wapo wachache ambao hawapendi slogan hizo za kilevi. RC wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameonekana kuwa mtu wa kwanza kutoenda sawa na Pierre na ulevi wake, ambapo RC Makonda alimpa makavu Pierre Liquid Live. Hatuwezi kuwa na taifa la walevi, watu wa ajabu ndio wanakuwa maarufu. Katika kampeni ya Tokomeza Zero iliyoandaliwa na DC wa Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo iliyofanyika usiku wa Machi 31 katika ukumbi wa Mlimani City, walihudhuria viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia pamoja na wadau mbalimbali wa sanaa ikiwemo wasanii na hata watu ambao sio wasanii ila wana umaarufu. Katika hafla hiyo walifanikiwa kuongea viongozi mbalimbali na wadau mbalimbali katika kutoa ahadi ya kuchangia angalau chochote walichojaliwa nacho kwa ajili ya kupata pesa zitakazosaidia kujenga shule ya kwanza ya bweni ya wasichana katika wilaya hiyo ya Kisarawe. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alipata wasaa kutoa neno na kuanza kwa kumpongeza sana mama mmoja ambaye alifanikiwa kumsomesha mtoto wake mpaka chuo kikuu hali ya kuwa ni maskini na mama ntilie. Paul Makonda akiwa anampongeza mama huyo aligusia pia swala la anayejulikana kama mlevi maarufu Da Pierre. Makonda alionekana kama kumshukia Pierre kwa kusema, kwa waandishi wa habari, watu kama hawa ndio wa kupewa vipaumbele, sio hawa watu wenu kama akina Pierre ambao ni walevi. Hatuwezi kuwa na taifa la wajinga, walevi ndio wanakuwa maarufu. Mtazamaji wangu, kauli hiyo ya Paul Makonda imeonyesha kama yeye ni mmoja asiyeunga mkono slogan za kilevi za Pierre. Wewe una lipi la kusema juu ya swaga za kilevi za Pierre? Je, ni sahihi Pierre anachokifanya au si sahihi? Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Naitwa Princess Kiuli 710 kutoka Limo Media.